J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yara, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko good, niko buheri wa afya.
Sasa Mnandi bwana, kitu ambacho kimenifanya nikutafute bwana, tunaelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii, mchezo muhimu sana kwa wenu Simba Sports Club, kama kuanza kuchanga karata zenu kuelekea msimu unaofuata. Kwako unategemea utakuwa ni mchezo aina gani? Umeona wapinzani wako Young Africans, lakini pia Simba mtaenda kuiona tarehe 10 mwezi wa 9.
Sisi binafsi timu yetu tutaiona kwenye sikukuu yetu ambaye ni Simba Day, pamoja tunajua kwamba ile tarehe ya kuadhimisha miaka yetu 89 sawa ni tayari imeshapita, ila kwa sababu ya chani ndio imetusababisha tusogeze mbele mpaka mwezi huu wa 9, lakini haina shida, tutapambana, tutahakikisha tutaona klabu yetu ikiwa sawasawa kuelekea msimu ujao, kwa sababu wachezaji hatujawaona, wako pre-season, lakini profile zao zinajulikana na ni wachezaji ambao wanajulikana kwenye vilabu vao ambao walikotokea. Kwa hiyo mimi sina shaka na msimu mpya. Kwa hiyo mimi naamini acha inyeshe.
Sasa lakini umeona tani zako Young Africans?
Tuone tutakapovuja. Nimewaona kule walikoalikwa kule, msingi ndizi na pilipili kama nilivyokuambia siku ile. Sababu sijaona mechi ya ushindani. Pale kilikuwa tu kikosi A na B au under 20 na under 17 walikutana pale wakawa wanashiriki kwenye bonanza lile, lakini sikuona kama kulikuwa na mechi kabisa tu wanakaa watu kuangalia huyu mchezaji kiwango chake kikoje na huyu, hakuna kwa kwenda kupima kiwango pale. Mimi binafsi ni mechi kwangu ni mbovu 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 mbovu. Niliangalia kipindi kimoja tu, cha pili nikaenda kuangalia chani.
Kwa hiyo wale ambao wameanza kujaji wachezaji wa Young Africans kama kina Musa Balakonte, viwango ambavyo wameonyesha, wengine wanasema kwamba ni mchezaji wa kawaida sana. Kuna wengine wanaanza kujaji uwezo wa Pacome kwamba uwezo umekuwa mkubwa sana. Hii mechi tusijaji viwango vyao, tusubirie kwenye mechi kubwa.
Ya huwezi kuwajaji pale. Ile sio mechi ya kuwajaji wachezaji, ni mechi ya kawaida sana. Hata wao wanawasifia wachezaji kwenye mechi ile ni wale wasiojua mpira. Wanaokosoa pia wana haki ya kukosoa, kwa sababu ukicheza na underground mchezaji uliokuwa profile yako kubwa utakuwa uoneshe uwezo wako mkubwa. Kuna watu hawatambui kwamba kwenye mpira ukicheza na timu underground hata wewe hutokuwa na morali yani kuonyesha kile kitu ulichokuwa nacho. Yaani utacheza kutokana na wao wanavyocheza. Mimi mpira naujua. Kwa hiyo mimi pale siwezi kumpima mchezaji, lakini mimi naamini nitawapima hapo kwenye tarehe 20 ngapi? Tarehe 16 ya mwezi wa 9 ndio nitakapowapima.
Tuwape muda kwanza.
Wale watulie, wapewe muda, waendelee kurukaruka wakajifue kwenye mchanga mpaka washaona pale. Maana wamesema oh, wachezaji sio wametoka kwenye mazoezi magumu, kwa nani waliwapeleka kule? Si mlienda wenyewe. Kwa hiyo msitafute source ya kuambia mashabiki wenu. Tulieni, dawa iwaingie. Na kwa taarifa tuliokuwa nayo inawezekana za ndani, kwa sababu mimi ninazo, siku ya wananchi isiwepo.
Siku wananchi.
Inawezekana isiwepo.
Bwana wewe Mnandi, bwana bwana bwana.
Mimi ndo nakwambia inawezekana, sio 100%, ila kwa taarifa zilizopo inawezekana siku ya wananchi isiwepo, kwa sababu wanasema ratiba inawabana. Kwa hiyo inawezekana siku ya wananchi isiwepo kwa sababu wana mkutano mkuu, nadhani unajua. Au jui hilo? Nyuma mwiko wana mkutano mkuu. Kwa hiyo inawezekana siku ya wananchi isiwepo kwa sababu wanaona ratiba zimewabana na kuna vitu vingi vya kuviandaa. Kwa hiyo inawezekana wao siku yao ya wananchi ikawa ndio ile kule imepita ile Rwanda.
Basi tutaenda kuitumia siku ya mwananchi, ile siku yenu ambayo ya ngao ya jamii. Lakini mimi nadhani ratiba itapangwa vizuri bwana Mnandi. Hizi taarifa unataka kuwashtua wananchi bwana.
Sio kwa stua. Mimi ndo nakwambia sasa. Kwa sababu mpaka leo hawajatangaza, wapo kimya. Muda bado upo kweli, lakini wanapoonekana wamesema wangetangaza jana si juzi, lakini hawakutangaza, wamekaa kimya. Kwa hivyo hata leo usipoona wakataka wakatoka wasitoe taarifa ya siku ya mwananchi, wakatoa taarifa ya kuelekea kwenye mkutano wao. Wasipotoa taarifa siku ya mwananchi, inawezekana tu kwamba siku yao wananchi kama nilivyokuambia washatambulisha wachezaji. Sababu mchezaji akishatambulishwa, hiyo siku ya mwananchi ina faida gani tena? Sababu siku kama ile si ambayo tumeiandaa, ile ni sikukuu. Ule ni mtoko. Huwezi kuniambia eti sikukuu ya Idi Mosi eti nguo zinaanza kuuzwa toka tarehe 1 watu wanaanza kufunga. Sio kweli hii. Watoto wataanza kuzivaa kabla. Sawa? Zinatoka wiki mbili za mwisho kuelekea sikukuu ndo zinakuwa na morali. Wewe unamtambulisha mchezaji kule Rwanda sikukuu bado. Sasa nguo kashaivaa hiyo tena ina sikukuu hiyo. Sasa sisi tunatambulisha mchezaji ushamuona kule. Boeli umemuona. Sawa? Conte umemuona. Sijui yule wanamuita nani? Huyu nani huyu? Huyu mchezaji mwenye virasta yule.
Kuwa
Kwa sio kuwa sio wamemuona kule. Sasa nani hawajamuona wao?
hata wewe umemuona.
Mimi si nimemuona. Sasa nataka nimuone mara ngapi?
Lakini Mnandi, siku ya mwananchi ni siku ya Young Africa ile walialikwa tu.
Nisikize kwa makini. Wao ndio maana nakwambia vitu vya kuiga siku zote vina madhara. Kwa sababu wao sisi ndio tumeanzisha masuala haya ya mabonanza. Sawa, ya utambulisho wa wachezaji. Hata hao Rayon Sports wameiga kutoka Tanzania. Na wameiga kwenye timu gani? Ni Simba Sports. Kwa hiyo ni matunda ya kwetu sisi. Hata Azam waliwahi kuiga, sasa hivi unaona wanayo. Azam Festival sio walikuwa nayo? Sasa hivi wanayo. Lakini Singida pia shawahi kuigwa msimu uliopita, Hawa nani Pamba Jiji pia walikuwa na siku yao pia. Kwa hiyo hata msimu nimesikia baadhi ya timu nyingi ndogo pia zina matamasha zitafanya. Kwa sababu gani? Sisi ndo tumeleta hili jambo. Kwa hiyo wanaoiga hawezi kuendana na watu ambao wameanzisha hili jambo. Sababu sisi kila siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kuboresha zaidi kila siku.
Tafsiri yako ni nini Mnandi, kwamba Young Africans imeshindwa kuendelea kuandaa au ratiba zimebana?
Hata wakiandaa haitokuwa na ladha kwa sababu wachezaji wameshaonekana. Ina maana gani sasa hiyo wiki ya mwananchi? Wao watachangia damu, wataenda kutoa misaada kwa watoto yatima, lakini siku hiyo wataenda kucheza mechi, sio siku ya utambulisho. Wasihangaike kukodi ma MC, sawa, kukodi sijui namba, wakodi tu bendi za muziki waje kuenjoy, walete timu, wacheze mpira basi. Yaani ile ni mechi tu kama mechi nyingine, lakini wasiseme kwamba ile ni siku yao ya kwenda kuvaa viwalo. Wanavaa viwalo wapi? Unavaa viwalo utakati chakula ulichakula toka juzi. Sasa kuna faida gani?
Na wameshaanza kuuza jezi mpya za Young Africans, pre-order zimeanza kutoka. Wewe unatupa taarifa siku ya mwananchi inaweza isiwepo, wakati tunaona hata kwenye ukurasa wao wa Instagram wameanza kutizi siku ya kufurahia wananchi inaenda kuwadia.
Siku ya kufurahi, kwani walikuwa nayo ile tamasha walianzisha lini? Wana mwaka wangapi? Sisi tuna miaka mingapi mpaka sasa? Kwani si walikuwa wachezaji wao wanatambulishwa kwenye mechi za kirafiki? Kwa hiyo ni mifumo yao huku wameiga tu, na wao wanataka kuendana na sisi kwa sababu sisi wanajua huko tunapiga hela. Kwa hiyo na wao wanataka kuingia kwenye mfumo huu kupiga hela, lakini bado mechi hizo hizo watu wanaingia bure. Wanaona uwanja hujajaa, wanafungulia geti, fungulia mbwa ili wakajaze, washindane na Simba. Sasa sisi hawatuwezi. Sisi ni daraja lingine na wao daraja lingine. Kwa hiyo hii sio level yao. Huwezi kumtambulisha mchezaji Rwanda afu leo unaanzisha tena siku ya mwananchi. Siku unaenda kumtambulisha tena mara mbili wakati kule kaonekana.
Kuna wengine bado hawajaonekana Mnandi, na Shabalala wanataka kuonekana ndani ya kikosi cha Yanga.
Yupi mgeni asionekana? Shabalala mgeni. Shabalala mgeni. Nani asomjua Shabalala?
Ndani ya kikosi cha Yanga
Anacheza national team kwenye chani kila siku unamuona. Bado tena ukamtambulisha. Yaani maana ya kutambulisha kitu ni surprise kwenda kumuona mchezaji wako mpya. Ndio maana halisi ya sisi kuanzisha hili tamasha. Wao wameiga.
Bado hajaonekana Frank Assinki. Issue ni kuwa ndani ya kikosi cha Young Africans.
Hizo sio kwa hapo. Yaani lile tamasha. Kwani wachezaji kila siku si tulikuwa tunawatambulisha? Sawa, kwenye mechi za kirafiki hizi. Lakini tunaenda kutambulishwa kwenye siku yetu, yani ndio siku ya mtoko. Sisi tunavaa kiwalo chetu. Tunaenda kuwaona wachezaji wapya tukiwa na kiwalo kipya. Kwa hiyo wao binafsi sasa wanavaa viwalo vipya akiwa wachezaji wa zamani. Sasa wanaenda kuangalia tayari washawaona au kina Boili wote washawaona huko. Nani wasomo? Kina Dumbia wamemuona kule. Yupi ambaye hajamuona? Kwa hiyo haina maana, na ndio maana mpaka sasa hizi wanafikiria liwepo au lisiwepo, kwa sababu halina maana tena. Sababu washaenda kwenye Rwanda, washawaona wachezaji wao waliokuwa kwenye chani wanaonekana, nani asionekana? Waliobaki wote wanajulikana. Hivyo Pacome mgeni, Max mgeni, ukamtambulisha upi? Kwa hiyo pale ni mapitio, watu wanataka kuwaona watu wapya.
Kwani nyinyi hamna wachezaji wa zamani pale?
Sisi hao sio malengo yetu kwenda kwenye ile bonanza sio. Hao yani Simba Day twende tukamuone tena Kapombe, Spider Kamala, eti Simba Day sasa tunataka kwenda kuona wachezaji wapya kina Lushain, ndio tunataka kuwaona pale.
Kwa hiyo Simba Day mnaenda kumuona nani?
Majabiri, Kuna mtu anaitwa Black Lion, hao ndio tunaenda kuwaangalia sisi wakiwa kwenye klabu yetu ya Simba, maana kwetu ni wapya. Si umenielewa kwa makini? Hao ndio tutakuwa tukaangalia, kuna kina Hassan Kante, tunaenda kuwaona hao.
Nao wanaenda kumuona Shabalala kwa sababu kwao ni mpya, lakini pia wanaenda kumuona mchezaji kama Frank Assinki kwa sababu ni mpya.
Shabalala anacheza, Shabalala
Hajaonekana kina Casemiro, yule dogo Ninja hajaonekana.
kaonekana kule kacheza kule vile, wanasema kama Messi wamemuona kule analukaluka, wamemuona mpaka ule Chikola naye sikacheza.
Casemiro hajacheza.
Yaani hawana jipya kwenye hilo bonanza.
Wapo wasiocheza.
Hao wangapi? Wangapi wasiocheza?
Kuna Ninju, kuna Casemiro, kuna Shabalala.
Wachezaji professional player wote si wamecheza kule. Sasa kigeni kipi? Kwa hiyo hilo bonanza haina maana tena. Wao wanywe mtoli, ikiwezekana siku hiyo waje pale Benjamin Mkapa, waje kuenjoy na wana Simba, kuja kuwaona watu wakipiga show pale.
Au unaogopa kuona mziki wao kamili kabla kuelekea tarehe ya mechi yenu ya Ngao Jamii?
Wao wana muziki bwana, wao wana ngoma ya Kikurege. Wale anachezwa hajapata suna.
Kila siku Mnandi unaongea hivyo.
Mimi ndo nakwambia hawana muziki, wana ngoma ya Kikurege. Yaani wale anachezwa bado hajapata suna. Hiyo ndio alichokuwa nayo wao.
Lakini linapokuja swala la dabi huwa mnanyamaza.
Swala la dabi, kwenye dabi kuna mtu ambaye anasababisha wao kupata furaha kwa kipindi hichi, ambaye wametufunga michezo mitano.
Mnaongea hivyo.
Lakini wakumbuke hiyo sehemu ambayo wao wamejificha. Sasa tushaifyeka, huyo mtu tushamjua. Tushajua kila kitu. Unajua ukishamjua mtu, tunamjua ambaye alikuwa anasababisha wao kupata matokeo.
Nani?
Kwa hiyo sisi hatuna shida nayo kwenye hilo. Wao binafsi wakawa wakijua kwamba hii ngao ya jamii walianza kulalamika msemaji wao toka airport. Kuna vikao vinakalika na baadhi ya clip za video tunazo wakijadili sisi tupoteze ngao ya jamii na tupoteze kwenye mashindano msimu huu. Pale wanaanza kujihami. Ngao imeshachezwa. Nani anataka eti wakae eti vikao kwa wajadili wao? Sisi tuna muda kwa wajadili wao. Sisi tunajadili mipango yetu ya msimu 25 26.
Nakalika.
Sikasema alikama kwa tumesema sisi. Na mashabiki wao walivyokuwa manyumbu walikuwa wanafuata humo humo kwamba kweli Simba wanakaa vikao kwa wajadili wao. Sisi tunawajadili kwa kutaka nini? Sisi tunajadili klabu yetu kuelekea msimu ujao. Yaani tukakae tukajadili timu inachapisha jezi kwa tucheze mechi. Wanachoma jezi zao. Sisi tukakae tukawajadili. Tutakuwa watu wa ajabu kwenye ulimwengu wa soka. Kwa hiyo mimi ninachokiamini mimi, siku ya Simba Day, wana Simba viwalo tarehe 25 vinatambulishwa, mkae makini, muhakikishe kila mmoja anapata kile kiwalo. Na kauli mbiu yetu, jezi ile hutakiwi kufulia maji ya chumvi. Sawa eh?
Maji ya bahari hutakiwi kufulia ile jezi. Hakikisha unaenda kununua maji safi na salama, ndiyo hayo yanastahili kufulia jezi ile. Huwezi beti wewe ukamfulia kwenye maji ya chumvi. Sawa? Jairut, Diadora, jezi feki ni marufuku. Yaani yoyote atakayeonekana ana jezi feki inaingia mjini mapema sana, kamata tia kwenye kalandinga, peleka Central, peleka Stakishari, hao wote kamata mapema sana. Wengine kama mbali peleka Chang'ombe hapa. Kama utakamata Benjamin Mkapa, Chang'ombe ndio kituo cha karibu kabisa. Kamata weka Chang'ombe hapa. Hamwezi kuzalilisha zalilisha uzi wa Simba, utoke wenyewe alafu mwingine avae used. Wapi na wapi? Yaani kitambaa mtu akiwa kule unamuona au ndio ile kitambaa cheupe? Sasa tutaki masuala ya kitambaa cheupe. Nunua jezi yenyewe original ya Simba, hakikisha huwezi kufulia maji ya chumvi kwa sababu fake lazima ufulie maji ya chumvi. Lakini OG hutaki kufulia maji ya chumvi. Kwa hiyo yoyote atakayeonekana ana bidhaa fake mjini, basi namhakikishia Jayrutty, usicheke nao. Mapema sana kamata, weka kwenye kalandinga.
Mnandi, swala zima la Simba Day. Msimu huu mngetaka kuona nini kigeni au timu ipi ambayo mnaona ina hadhi ya kupimana na Simba? Maana mnajinadi nyie ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Mimi kama ingewezekana angeniletea Bayern.
Bayern Munich.
Bayern au angeniletea Man City ama Liverpool. Hata ikiwezekana ndugu zangu Arsenal wanaweza kaniletea.
Zungumza football Mnandi, huko hizo level nyingine hizo.
Huo kweli. Kwani sishai kucheza na Sevilla hapa? Sevilla si walikuja hapa full mkoko au umesahau? Walikula chuma 4 hapa kwa 2, wanapumbulia mipira. Dakika za jioni Uchebe anawatoa watu muhimu, wanaingiza kina Adamu Salamba, wanaenda kuomba viatu. Wanaenda wanafanya comeback, wanarudisha zile goli 4, wanapata goli la 5. Lakini ile mechi walikuwa wanakufa mpaka goli 7. Kwa hiyo Simba sisi kucheza na mpaka Manchester sisi tucheza nayo hapa kwenye ardhi ya Tanzania, ila watu historia hiyo hawana. Sisi ndo timu ya mpira Tanzania, hatuogopi timu kubwa. Manchester unawajua wewe hao unawajua wewe washai kukanyaga ardhi ya Tanzania nao wamepigwa na Simba.
Red Devil.
Wakaja hapo kucheza mechi ya kirafiki. Sio jambo geni yani kwetu kucheza na hizo timu kubwa. Ndio maana nakwambia naomba watuletee Bayern, watuletee Liverpool, Man City, ikiwezekana na Arsenal akanyage hapa tunamtaka. Lete hizo timu kubwa hapa sisi turuke nazo. Hii kwa daraja hili akina Bajaber. Mtu anaruka huko anatemea kushoto. Wewe unategemea nini? Huku una Black Lion mita 50.
Simualike kwanza, sasa mualike mtani wenu ambaye anawasumbua na siku zote.
Sisi hatuwezi kumwalika huyu bwana wewe, tumwalike huyu kila siku analala kwenye mabwawa eti swimming pool, eti wapo kwenye bwawa lenye matope wanaogelea. Hujaona ile clip ya video?
Mnajipima.
Eti wapo kwenye swimming pool lile, ile si bwawa la matope lile.
Wao waogelei kama hivi.
Hujaliona? Au nikuonyeshe clip yao? Wapo kwenye mabwawa mule, kwenye matope. Angalia watu wapo kwenye maji kule, unaona kabisa na rangi ya blue bahari ile. Lakini wao bwawa lina matope kabisa. Tope leusi kabisa, wanaogelea kwenye tope. Yaani wanaiga, vakuiga vina madhara. So na watu wanaogelea na je, nataka kuogelea, wapo kwenye mitope wanarukaruka. Sasa watu waalikwa tuharibie klabu yetu.
Umeona combination ya Andy Boyeli Bobwa pamoja na Pacome Zouzoua? Watu wanasema msimu huu wataimbwa sana.
Nimesema watu wasijadili kupitia bonanza lile lililopita. Lile sio bonanza la watu kucheza mpira. Watu walienda na ndizi na pilipili pale, wameenda kula biliani tu. Hakukuwa na mechi pale. Eti pale pale unaandaa na kombe. Hivi mechi ile ya kuandaa na kombe.
Sawa,
Kwa hiyo wachezaji mliowaona pale msiwapime kwenda kwenye ngao ya jamii. Watu watapasuka jamani.
lakini Mnandi, Yanga Afrika huwa inaalikwa mara kadhaa pale ambapo msimu unapoenda kuanza.
Mimi nawaambieni ukweli.
Tumeona msimu huu mpaka Angola alialikwa, wao wenyewe waka cancel. Hii inaleta tafsiri kwamba timu yao ndo kwa sasa ina mvuto zaidi barani Afrika kutoka hapa Tanzania.
Wewe ukiona timu inaalikwa maana yake hiyo ni underground na ndio maana inaalikwa. Na ndio nakwambia, kwani sisi tushaalika timu ngapi? Ukiona timu inaalikwa, hiyo ni underground.
Mnaalika, wao wanaalikwa.
Sikilize basi, tunawaalika maana ni wakubwa. Yaani ukijua mtu anaalika maana ni mkubwa na ndio maana anamwalika mtu aje kucheza naye.
Ndio Yanga anaalika mkubwa.
Mkubwa anaalikwa, anaoalikwa ni mdogo ndo anaalikwa. Oya njoo kwenye shughuli yangu. Wewe umealikwa pale, wametoa shilingi ngapi walikoalikwa? Sisi kila kitu tunakiandaa sisi, ndio maana tunakualika uje kusherehekea. Hata mia yako utoi. Maana yake anaoalikwa ni mdogo kwenye mashindano, ndio maana anaalikwa. Aje hapa apate funzo kutoka kwetu. Ndio maana nyuma mwiko kila sehemu anaalikwa ili akajifunze.
Kwani kuna vilabu vingapi vinakuja kujifunza Yanga?
Vingapi? Klabu gani ije kujifunza nyuma mwiko? Yaani wewe unachoma jezi mtu aje kujifunza.
Kuja mpaka TP hapa, TP Mazembe.
Mazembe ajifunze kwa nyuma mwiko brother. Tema mate ya nyingine Mazembe.
Kuja Rayon Sport. Imekuja klabu kutoka Botswana.
Kwa Lion ni sawa, kwa Botswana ni timu underground ya makilikili wacheza muziki. So uniambie TP Mazembe eti aje hapa kujifunza nyuma mwiko.
Kwani wewe kuwaona kama amekuja?
Nani? Mazembe amekuja kujifunza?
P. Wewe hujaonaga?
Waje kujifunza Mazembe, waje Angry Bay TP Mazembe waje kujifunza kwa nyuma mwiko.
Au ulisahau Mnandi?
Mazembe.
Hujawahi kuwaona?
Mazembe kabisa, Mazembe hawa TP waje kujifunza kwa nyuma mwiko, wanajifunza nini? Uwanja mazoezi huna, sawa?
Tutafute Google.
Kwa kulala kwenyewe shida, Unalala sokoni, eti Mazembe aje kujifunza kwako. Akati ana kila kitu, ana ndege mpaka za kwake, eti aje kujifunza. Aje kujifunza nini?
Jambo hata la wanachama pia.
Wanachama wana wanachama wao. Hivi watu unajua wanaongopewa kila siku. Hivi nyuma mwiko wana wanachama?
Yanga ina wanachama.
Nyuma mwiko sasa hivi hawana wanachama, nyuma mwiko wana mashabiki. Ila watu wamekuwa kimvuli tu, wanajua wanachama ile kimvuli. Mwanachama kila tawi watumia wanaenda watu watano kwenye mkutano, wewe mwanachama. Watu hawajui hata haki ya mwanachama.
Sasa Mnandi akisema waende watu wote pale mtatosha ukumbini. Ndio maana akaweka system hiyo.
Hivi unajua hiyo afya? Haki ya mwanachama ya kwanza unajua? Haki ya mwanachama sio kulipia ada, Babu Ali. Haki ya kwanza mwanachama ni kwenda kuchagua viongozi wako kwenye hiyo kikundi chako ulipo. Haijalishi upo kwenye timu, sekta yoyote. Haki ya kwanza mwanachama ni kwenda kuchagua viongozi wako kwenye hiyo sekta uliokuwa nayo. Sasa wewe huna haki ya kwenda kuchagua hao viongozi wako. Wewe una haki ya kuwa mwanachama. Unachagua viongozi wa tawi tu. Hakuna uwakilishi kwenye kupiga kura blaza.
Watu wachache.
Kwenye kupiga kura kuchagua kiongozi wa taasisi haitaki kutoa mwakilishi. Mbona kwenye tawi hawawakilishi? Wanapiga wote kumchagua mwenyekiti, katibu na wajumbe wake. Kwa nini huko watoe wawakilishi? Maana yake tayari washanyimwa haki zao za msingi, ila kwa sababu hao ni manyumbu hawajitambui, acha wafungwe vitambaa vyeusi. Wakishaanza kuharibikiwa, hichi ninachokizungumza leo Babu Ali, naomba ukitunze. Utakuja kuniambia bwana Mnandi Junior alisema. Naamini kwenye comment wanatukana sana kwamba mimi unaniona kama nimelewa, ni mtu wa ajabu ajabu, ila ukweli utabaki kuwa ukweli. Msema ukweli apendwe, lakini huu ndio ukweli. Wao nyuma mwiko hawana wanachama, wana kivuli cha wanachama. Wao wamebaki na mashabiki. Wanaowasajili wote hao ni mashabiki. Hawana tofauti na kadi zile za Simba za mashabiki.
Mnandi.
Wallahi naomba unisikilize. Wanalipa 24,000, sawa? 24,000 kwa mwaka. Jumla ile kadi 29,000. Lakini hao wote wanabaki kuangalia mkutano kwenye TV. Sasa unaniambia wanachama wanaangalia mkutano kwenye TV. Kwa hiyo wanachama klabu wa nyuma mwiko ni viongozi wa matawi, hao ndio wanachama halali. Kwa sababu wanaenda kwenye mikutano yote inayohusiana na klabu yao. Huwezi kuniambia mimi kula kwenda kumpigia engineer kwenye watumia wanaenda watu watano, watu 95 wote wakawakilisha. Anapiga kula 95 zile anazoenda kule. Kula sana anapiga moja. Haki yao wao iko wapi? Eti ukumbi hautoshi. Kula ni demokrasia bro. Sawa? Kama watu wako wengi mikoani, teueni huko kumbi, watu wasimamie huko.
Nyie mnavojazanaga pale inakuwa shida.
Wapi hajawahi kuwa shida hata siku moja bwana. Ule uliopita ulikuwa mijanja ujanja, watu wamepitisha maboksi fake, mtu apite. Ndio nisikilize kwani. Kwani uchaguzi wa nchi unapigwa Dar es Salaam? Eti uchaguzi wa nchi unaenda kupigwa tarehe 29. Subiri basi. Ndio maana ya uchaguzi, yani kula kumchagua kiongozi wa taasisi, watatakiwa wapigwe wote. Usipokwenda wewe mwenyewe umejikosesha haki yako ya msingi. Eti una kadi afu kula upige. Yaani nina kitambulisho cha kupiga kula afu mimi siruhusi kwenda kupiga kula. Anaenda kupiga kula mjumbe wa kila chama cha siasa. Huo si uongo. Mtu sangekaa madarakani milele. Yaani anaongoza kila siku yeye huyo huyo. Kwa sababu yule angeenda akipigwa kofi la nyani tu, anachukua 200 anatulia, huyo mtu anaendelea kuwa madarakani. Kwa hiyo nyuma mwiko wanachama hawana, wana vimvuli vya wanachama. Kwa hiyo wasijifichie kwenye kichaka hicho. Maana nimewasikia si wanaenda huko wanafungua matawi. Hayo matawi wanayofungua wao wanatengeneza hela kweli. Lakini hao wanachama wanaingia kwenye mikutano. Maana hawana haki ya kuingia kwenye mikutano. Si mimi naotamba hapa. Mimi hapa, mimi nina nguvu kubwa kwenye klabu yao kuliko hata hao wanachama wao. Kwa sababu wanaingia mule kiongozi tu wa tawi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.